Hello, hello, hello ndugu zangu wa Tanzania, naamini mko poa. Lakini leo nataka kuongea vitu ambavyo kama watajaliwa kuvipata wenye mamlaka basi na wavisikilize kwa umakini sana. Jamani, mtumbuizaji bora ni yule anayejua muda wa kuliacha jukwaa. Kama inafika sehemu upo jukwaani na unaona mashabiki zako kama wanaanza kusinzia au kutokukuelewa, basi ni muda sahihi wa kuliacha jukwaa hilo. Sijui kama watanielewa. Wananchi kipindi wanawapa nafasi mlizokuwepo nazo, walitegemea vitu vingi sana, waliwaamini sana. Walitegemea wengine kuitwa mabosi, lakini wameishia kuitwa wapiga kura na majina ya nyongeza kama kenge na mengine kama hayo. Ni dhihaka isiyokuwa ya kawaida. Jamani, viongozi na mnaotegemea kuwa viongozi, siku yoyote ukimkuta kichaa unayemdharau amekaa sehemu analia, basi ujue kakumbuka kilichomsibu kabla ya uenda wazimu wake ule kumpata. Leo mnashuhudia watu mnawadharau na kuona kama waenda wazimu mitandaoni, mitaani, kila sehemu, no reform no election, no reform no election. Hawa watu wamejitambua. Kwa hiyo kama kuna kosa kubwa mliwahi kufanya ni pamoja na kujenga shule za kata. Mmewafanya watu wajitambue kwa kiasi ambacho wanaweza kujitambua. Mmewafanya watu wachanganye akili zao za kuzaliwa pamoja na elimu walioipata shuleni. Sasa watu wanaochanganya elimu na akili, kuna vitu viwili vinaweza vikatokea. Aidha wafanye jambo sahihi sana au waungane mkono kufanya upuuzi sana. Sijui kama naongea na mtu anayenielewa. Akina Nelson Mandela, akina Amilcar Cabral, akina John Biko, sijui nani John Stephen Biko, akina Nelson Mandela na akina Julius Kambarage Nyerere waliamua kwa dhamira moja ya damu zao na kujitoa muhanga mbele ya makatili, kutengeneza vivuri ili hali wakijua hawatavikaa wao. Na washaurini viongozi na mnaotegemea kuwa viongozi, tengenezeni kivuli hata kama hamtegemei kuja kupumzika hapo. Najua sasa hivi watu watakuja kipindi hiki, oh, mimi naongea Kisukuma kama wewe, mimi naongea Kihaya kama wewe, mimi naongea Kimakonde kama wewe, mimi naongea nini kama wewe, tunafahamiana, nichagueni kwa sababu mimi ni kijana wa kwenu, nipigieni kula kwa sababu mimi ni kijana wa eneo lenu. Hatuchagui kwa kuangalia hayo, tunachagua mbeba maono. Kwa sababu laiti kama kujuana kungekuwa ni chachu ya kutoumizana, basi maji yasingetumika kwenye pishi la samaki. Wale wale mliosema tunajuana, mliosema tunafanyaje, tunafahamiana, ni vijana wa kwenu, ndio mnashiriki kuwaita ndugu zetu wa mikoa mingine, hata kama sisi sio wa mkoa wako. Lakini ukishasema kenge, ukishasema hawa hawafai, hawa ni watu wasiojitambua, basi umedhalilisha eneo lako lote. Nilishasema kenge wakitaka kumchagua kiongozi watamchagua kenge mwenzao. Kwa hiyo kuna matusi mengine mnajitukana wenyewe. Mimi unaweza ukanimaliza au unaweza ukawamaliza watu wote wanaozungumza na kukataa uharibifu ndani ya taifa na kukataa maovu ndani ya taifa. Lakini mwisho wa siku mimi ni kama tangazo. Kwa hiyo ukinichana umeshanisoma. Ukinibandua kwenye mabango, ukinichana kama karatasi, ili mradi umenisoma, kwa sababu hakiwezi kukuudhi kitu kwenye karatasi ukaichana kama haujakisoma. Naamini hata kwa nafsi zenu taratibu mtaongea. Mimi niwaambieni tu kitu. Hakuna saa yenye mdomo, lakini kuna siku muda utaongea. Saa hizi mnaona yanayotokea. Kuna vijana wameshikwa na hasira za dhati.
Wameanza kwenda kuunfollow wasanii wao wanaosupport upande fulani. Na hii mimi naiunga mkono kwa sababu ukimsapoti mtu ambaye hawezi kutetea haki ya mtu mwingine, maana yake wewe pia si wa kwetu. Hata wakikuunfollow ni sawa tu. Sote tunatakiwa tukemee kwa pamoja, tukatae hiki kitu kwa pamoja. Kama wenye mamlaka wataamua kuliua taifa zima au wajenge magereza makubwa kama yaliyojengwa El Salvador ya kufunga watu wote, basi na wafanye. Ionekane ni serikali ya Bukela iko hapa kwetu na yafanyike hivyo. Sasa kama wewe wenzako watakuwa wanalia kaka kauawa, mama kauawa, dada kauawa, alafu wewe huoneshi sapoti ya kupambana na wenzako wanapolia, maana yake wewe si wa kwetu, wakikuunfollow ni sawa. Naombeni tu kuwafundisha kitu viongozi na wanaotegemea kuwa viongozi. Chuki ikianzia nyumbani kwako ni hatari sana. Mnafikiria nini ambapo vijana wanaanza kusema tukamwunfollow fulani, tukamwunfollow fulani? Maana yake kuna chuki mnaitengeneza ambayo mlikuwa mna uwezo wa kuiondoa. Nyie ndio mna uwezo wa kuhakikisha hii chuki isiwepo, hii chuki isiwepo. Mna uwezo huo, mna nguvu hiyo. Ndio maana nikasema hatujui mambo ya sheria. Yawezekana akina Gwajima kweli wana makosa yao kule walifanya kuongelea kanisani, lakini baada ya kuongea kwenye kutetea uhai wa Mtanzania mmoja, nilitegemea wabunge wangeachana na yale machafu yaliyopo ya uvunjifu wa sheria labda ya kufanya praise kanisani, wakashikilia lile moja la kutetea uhai wa watu. Aisee, mngekuwa mmejitengenezea kura vibaya sana. Sijui kwa nini mnafikia hatua mnakosa hata uwezo wa kufikiria vitu vidogo kama hivyo. Yaani laiti wabunge wote 300 wangesimama wakasema umefanya kosa kwenda kuyaongelea haya kwenye eneo tofauti na bunge, lakini kwenye hili la kutetea uhai wa Mtanzania mmoja sote tunaunga mkono na tupinge kwa kishindo juu ya mauaji na utekaji unaoendelea. Lakini kwa kuwa mlionesha hasira, hamkutaka yazungumziwe hayo, hamkutaka watu wafunguke akili, maana yake mmewatengenezea Watanzania kuhisi labda mtakuwa ni wanufaika wanaoendelea. Niwakumbusheni tu kitu, ukitenda mema 100 ukafanya dhambi moja, umefuta yote mema 100. Kwa hivyo kwenye akili za Watanzania hawawazi tatizo la Gwajima kaongelea wapi. Hayo makosa yake yote hawayawazi. Wanawaza moja tu, la alitetea uhai wa wenzake. Lakini pia Gwajima nimewahi kumuuliza swali hapa hapa kwenye video zangu kwamba nilimwambia kwamba kwenye michezo ya kubeti kuna option inaitwa double chance. Ukiweka 102 maana yake ni ashinde yoyote. Uko wapi wewe? Upo kwa ajili ya kupoteza upepo wa no reform no reaction, no election, au upo sawa na mawazo unayoyaishi? Kwa sababu gemu mlizonazo huwa ni nyingi, tunazijua. Lakini kama uko sawa na dhamira yako ya kutetea uhai wa watu, Mungu akubariki sana. Na niwatakia siku njema marafiki zangu.